Asante sana Timothy Kipnusu ukiwa maeneo ya Malava. Na mtazamaji, kama ambavyo umewasikia Kipnusu maeneo ya Ugunja, Simon Achola na mwenzangu Ben Chumba katika maeneo ya Baringo, ni kwamba wanakudokezea idadi ya wapiga kura ambao watakuwa wanapiga kura hapo kesho, ishara kwamba kikosi cha Channel 1 kimetosha mboga, mtazamaji, kukuletea taarifa kadri ambavyo zitakuwa zinachipuka katika maeneo ya upigaji kura. Lakini tukisonga mbele katika taarifa nyingine, mtazamaji, ni kwamba Kenya iko katika hatua za mwisho za kuafikia makubaliano makubwa na serikali ya Marekani ili kurejesha ufadhili muhimu wa mipango ya kukabili maradhi ya ukimwi, kifua kikuu na malaria. Akizungumza na runinga ya KBC Channel 1, waziri wa afya ambaye ni Aden Duale alisema makabiliano hayo yanatarajiwa katika kipindi cha wiki chache zijazo na yanaweza kuleta ufadhili wa hadi dola milioni 400 za Marekani kila mwaka kwa miaka 5 ijayo. Ni hatua ambayo itapiga jeki pakubwa mipango ya kitaifa ya afya.
Kufuatia miezi 11 ya uhaba wa kifedha ambao umeathiri pakubwa utoaji wa huduma muhimu katika sekta ya afya kutokana na kupunguzwa kwa ufadhili wa serikali ya Marekani, serikali sasa inasema mipango inaendelea kurejesha ufadhili huo.
I'm happy to report that we are now this week engaging with the US government, and we will be among the first African countries to sign an MOU with the US State Department in order to bring back the funding that we used to get through the former USAID.
Waziri Duale amesema hatua hiyo inatarajiwa kufanikisha mipango iliyopo ya serikali kwa lengo la kuimarisha mifumo ya nchi hii ili kuhakikisha wananchi hawategemei ufadhili wa nje pekee.
As a government, we have an obligation to make sure that our citizens will not be depending on donor funding when it comes to their health. Health is a constitutional imperative under Article 43. And that's why we have introduced under this government the universal health coverage. Fellow Kenyans, welcome to the World AIDS Day Marathon on Sunday at Nyayo Stadium.
Alizungumza kabla ya kuandaliwa kwa mbio za nusu marathon kwa ajili ya maadhimisho ya siku ya kimataifa ya ukimwi zitakazoandaliwa Jumapili katika uwanja wa Nyayo.
And this is to confirm our commitment, our resolve as the health sector, both public, private, civil society and NGOs, that we must work together, shoulder to shoulder, in order to deal with this public health threat.
Wakati huo huo, Waziri Aden Duale ameagiza mara moja msako kote nchini dhidi ya dawa zote zisizowafikia viwango vinavyostahili.
We must close the regulatory gaps. We must strengthen inspection and licensing. We must make sure that we raise awareness and build capacity.
Yeah. Anybody selling Kenyans counterfeit, unregulated medicine and drugs, you not only deal with them and prosecute them, you must close that pharmacy.
Alizungumza leo wakati wa ziara yake ya kwanza rasmi katika makao makuu ya bodi ya dawa na sumu jijini Nairobi. Joseph Wahungu, Darubini.